Rozi. Rozi. Rozi, umepatwa na nini? Rozi, umefanya nini Rozi?
Kuti.
Pokea, pokea, pokea. Kaka. Naomba urudi nyumbani sasa hivi kuna matatizo. Wewe njoo kwanza huku huku, utajua huku huku. Kuna matatizo kwako. Sawa, sawa.
Tatizo dundo la ukunongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana.
Hakikisha hata kama mimi sipo, huwa unaenda kliniki. Pia ongea na Mkuti haya anakupeleka kliniki, maana wanashauri vizuri ukienda na mpenzi wako.
Ndugu yangu, kwanza pole sana, lakini pili, naomba uniwie radhi kwa sababu niliondoka ghafla katika maeneo yale. Nilipata simu ya dharura na ilikuwa ni lazima niondoke tu. Vipi lakini mgonjwa anaendeleaje?
Kwanza ndugu yangu, tukushukuru sana kwa msaada ambao uliotupa.
Sijali.
Lakini kwa masikitiko makubwa, taarifa zisizo nzuri, Rose amepoteza maisha. Hapo unavyoniona kaka, ndo anaenda kufanya utaratibu wa mazishi. Ndio hivyo ndugu yangu, kazi ya Mungu haina makosa. Tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Kilichobaki kikubwa tumuombee tu.
Hebu nisikilize ndugu yangu. Kuna vitu ambavyo hata kama ni vya kweli, ukivisikia tu kwa mara ya kwanza, akili na moyo inakataa kabisa kuvipokea. Hebu niambie ukweli, Rozi hatupo naye tena?
Kuna masiara lakini sio swala la kifo. Alafu isitoshe Rose ni sister yangu, siwezi nikakuongopea. Mimi ndo naenda kaka kufanya maandalizi.
Kumbe usharudi?
Hey, nimerudi muda tu. Sasa umefanya nini muda wote Mkuti? Ndani hakuna hata maji. Na mkokoteni umeacha wapi?
Yaani sijui hata nianzie wapi kukuelezea, lakini mkokoteni nimeuacha bombani huko. Ina maana huna taarifa yoyote kuhusu hapo?
Taarifa gani?
Rozi alijaribu kufanya jaribio la kutoa mimba. Kwa hiyo akawa amezidiwa, tukajaribu kumpeleka hospitalini. Wamefika kule wamehangaika naye madaktari, lakini wameshindwa. Kwa hiyo Rozi hatuko naye tena duniani.
Mungu wangu.
Hapa yenyewe nimerudi tu kukuambia ujiandae ili tuweze tukaungane na wenzetu msibani.
Sawa.
Tatizo dundo la ukunongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya. Alokwambia wanaume malaya Tamani mali shati alale na shemeji yake. Na undo mdundo jamaa, dundo
Wewe Mwajuma, Mwajuma, nini shida? Mwajuma, Juma unalia nini? Niambie basi. Wewe unalia nini bwana Mwajuma? Si uniambie. Mwajuma. Nini?
Hata kama mimi lakini mbona hivyo?
Lakini si uniambie nini shida?
Viola Kidali.
Amefanyaje Kidali?
Viola Kidali kanisaliti.
Amekusaliti na nani?
Kanisaliti Viola na nani na nani na Zai.
Sikia, niangalie. Mwajuma, kwenye hili wewe ndio mwenye makosa. Unawezaje kumwacha mwanamke mwenzio akalala na mwanaume wako usiku kucha? Eh? Yule ni mwanaume anakula na shiba. Eh? Kabisa yeye mwenyewe anaweza akavumilia kulala na mwanamke usiku kucha asimfanye chochote. Kwenye hili wewe ndio mwenye makosa. Kwani ufanye hivyo? Unapaswa kuongea na mwenzio na kuyamaliza haya. Unavolia hivyo, unatia aibu. Unawadhalilisha watu, watu utakuonaje wewe?
Zai mimi sio kunifanyia hivi. Mimi ni kwa nini mimi? Ah, Zai we.
Mwajuma, usikilize mwenzio. Mkae chini muongee na myamalize, sawa?
Viola, hata kama mimi nakuelewa sana, lakini mimi nilimwamini. Nilimwamini Zai na aliniambia hawezi kulala nyumbani, anatoka.
Na ile unayoyapitia, kaa na mwenzio chini myazungumze, myamalize, sawa? Kidali, huu ndo wakati wa kuonyesha wanaume wako.
Viola, nakuelewa lakini
Msikilize mwenzio.
Kimwaju, ninaelewa ni jinsi gani ninavyopitia maumivu. Maumivu ya mapenzi ni zaidi ya kuchanjwa chale na kiwembe. Eh? Na maumivu ya mapenzi ni sawasawa na kuchomwa na kijinga cha moto. Lakini sasa hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Laiti ungelikuwa ni mwanaume, alafu mke wako anakuacha na mwanamke kitandani chumba kimoja, alafu anaenda kula analala mpaka asubuhi ndo anakurudia. Hivyo wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye ungevumilia hivyo? Hata kama angelikuwa Kinjekitile Ngwale asingefua dafu. Hata angekuwa Mtemi Mirambo, hata angekuwa Nyungu ya Mawe, hata Mukama, hata Ubugabili asingeweza. Kimwaju, nakubali nimekosea, lakini nisamee tu, nimeteleza kama mwanadamu.
sawa basi, sawa. Ungetoka naye hapo ukaenda naye gesti, lakini sio ndani kwangu, ndani kwangu unafanya uchafu ndani kwangu kweli.
Mimi nakubali kosa, nimekosea sana, na najilaumu nimekuwa kipofu wa aina gani kushindwa kuona wema wako. Umejigaragaza kwangu kwa kila kitu, umenisaidia na umejitoa mwanga, lakini naweza kusema mapenzi yamekuwa ni upofu kwenye moyo wangu na macho yangu. Nisamee tu Mwajuma, haitojirudia tena.
pigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a.
Kimwaju, Mwaju.
La la lila. Hey, la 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 lila.
Ndugu yangu bwana Bwakila Kalungu, yeye mimi nimeona maajabu yako. Unajua wanaume tumetengenezewa mazingira ya kwamba kila ukiamka asubuhi lazima kiume kisimame, kwa maana ya kumtumia mkeo. Hapo Mungu anatoa taarifa ya matumizi dhidi ya mke wako au mwanamke uliye naye. Na ndio maana wazee wa zamani walienda mbali zaidi, wakasema jogoo hapandi mtungi, kwa sababu jogoo anawika asubuhi. Sasa mimi leo nimeona maajabu, jogoo amewika asubuhi.
Mrake! Mrake! Madebe, acha dharau.
Naacha.
Hata kama tulicheza wote, acha dharau.
Naacha na nisamehe sana bwana Bwakila. Sikujua kama sio yule ila ni kiti.
Kitu ambacho wewe hujui, aliyekutengeneza wewe ni mke wako. Mke wako baada ya kugundua kwamba wewe unatembea na huyu mama, na mke wako akamfuata huyu akazungumza naye, mwisho wa siku akaona bora amkomeshe huyu, ndipo akaenda kutengeneza wewe. Na mbaya zaidi, mke wako alikosea masharti, kwa sababu dawa alizopewa hakutakiwa kuziona mtu yoyote yule, lakini wewe uliziona, lakini mwenyewe ulikuwa hujui kama umeona. Hivyo ikapelekea kinyambilio chako kufa kabisa.
Mimi kipekee nashukuru sana, lakini pia nikushukuru Viola kwa kuwa umeonyesha msimamo wa mwanamke. Hivi naweza nikauliza mtaalamu, hivi kama wanawake wanakuwa na uwezo wa kuua vinyambolelo vyetu visifanye kazi, na sisi tunawezaje kufanya ili vinyambolelo vyao visifanye kazi?
Uliza. Una uwezo wa kuziba.
Umeona sasa umepona. Wakati mwingine usio unabisha bisha tu vitu ambavyo hata huvijui. Msikilize mtu, muelewe, ujue anataka nini. Na mwisho wa siku utakuwa sawa. Lakini wewe unabisha, unabisha.
Mimi sidhani kama ni wakati wa kulaumiana, ni wakati wa kumshukuru Mungu kwa kukupa ufahamu wa kuweza kulisuluhisha hili.
Mimi nafurahi kwa kuwa sasa hivi umepona. Kama unaenda kwenye shughuli zako baadaye kisha unakuja nyumbani.
Sawa.
Mimi naomba tu nisamehe kwa hichi kilichotokea. Nilichokugundua unampenda sana Kidali. Kidali naye anakupenda pia. Nilichokosea kitu kimoja tu, kukubali maisha ya zamani yapite. Kidali nilikupenda kweli na hilo nalifahamu, lakini umeshampenda mwingine. Acha tu niwaache na mapenzi yenu. Mwajuma, mimi binadamu sijakamilika na mapungufu yangu. Hakuna binadamu asiyokosea. Mimi nimekosea. Naomba nisamehe, nisamehe sana. Nisamehe sana rafiki yangu. Ila nataka naombe kitu kimoja. Naomba niondoke. Maana nikiendelea kukaa hapa atatokea yapi yalotokea. Mimi sitaki nikosee tena kwa mwingine.
Usijali rafiki yangu, mimi nimeshakusamehe kutoka moyoni, na huko unapokwenda ukaishi salama. Tambua mimi nakupenda.
Asante kwa yote. Kidali, naomba nikushauri kitu. Wewe ni mwanaume. Tena sio mwanaume tu, ni mwanaume na nusu.
Kidali fanya kazi. Kidali jitume. Kujituma kwako wewe ndio kutamfanya Mwajuma atulie. Kidali, Mwajuma nakupenda sana. Tena sana. Hebu mfanye ajione mwanamke. Mfanye ajione ana thamani hata kidogo. Sawa? Shukuru kama umenielewa. Mimi niwaache.
Dundo, dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani.
Umenikosea sana rafiki yangu. Eh? Wewe unajua mimi ni rafiki yangu. Umewazaje kwenda kukaa na shemeji yako? Maana yake umenizunguka hapa. Ulikuwa unaning'onga kisogo, si ndio?
Madebe, Rose wewe ulishaachana naye na ulimwacha katika kipindi ambacho hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kumsaidia. Mimi niliamua kumsitiri kutokana na hali aliyonayo. Kosa langu liko wapi?
Umefanya kwa ubaya. Eh? Wewe ndio ulikuwa mshauri wangu. Unamstiri nini sasa? Pengine mimi nimemwacha, nilikuwa nampa sehemu ya adhabu ili akijirudi aweze kurudi nyumbani. Sasa wewe umemchukua, akijirudi anaenda wapi? Umenikosea sana.
Sisi wote ni watu wazima Madebe. Embu nisamehe kwanza. Nikiri nimekosa, naomba unisamehe sana Madebe. Lakini ukweli ni kwamba sikuwa na nia mbaya yoyote. Kitu ambacho nataka ujue bwana Madebe, Rose amepoteza maisha.
Eh?
Ndiyo.
Amefariki Rose? Umemuua?
Mimi tena siwezi kufanya jambo lolote baya kwa Rose, ila alijaribu kumeza vidonge kwa ajili ya kutoa ujauzito, lakini kwa bahati mbaya vile vidonge vikaondoa na uhai wake pia.
Kifo kina bahati mbaya. Siku yake imefika. Twende tukamstiri.